Tufanye ibada katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna ibada mzuri kuliko wewe kumfaa mwenzako. Toka nyumbani kwako, wacha hata kusoma msahafu. Kama Mungu amekupatia uwezo, toka nje, angalia masakini wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingia nyumbani kwao, furahika na wao, tia basma katika, weka amal katika qulubul aitam wal aramil wal masakin. Ingia nyumbani kwao kama una uwezo, ingiza uwezo huo nyumbani kwao. Chukua kama ni chakula, wapelekee nyumbani, wafurahike na wao. Usiwe umeketi nyuma tu wasoma msahafu peke yake. Ibada hiyo ni ibada, ni mzuri kusoma msahafu, lakini ukimfaa mwenzako sana, ukimfaa Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakufaa. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati, kana Allahu fi hajati. Hizo kazi zako zote ambao kwamba za kusumbua, wallahi Mungu atazitengeza zote, kwa sababu wewe umetengeza hali ya binadamu mwenzako. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wallahi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia wewe ikiwa wewe wamsaidia mwenzako. Mimi na wewe tutoke, ikiwa tutaweza kutoka tutoke, tuangalie ni masakini wako namna gani, aramil wako namna gani, aitam wako namna gani. Tukifanya kazi hiyo tutafurahika hapa duniani. Ukifanya utafurahika hapa duniani, na kesho siku ya Kiyama utafurahika na kila kazi uliyofanya ilomfaa mwenzako. Mungu atubarikie katika amali zetu, awqat zetu, arzaq zetu, amwal zetu, mpaka tuwe mubarakina ainama kunna birahmatika ya arhamar rahimin.